Grief and outrage has engulfed Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology following the brutal murder of a 20-year-old student whose body was discovered dumped in a forest in Siaya County. The body of Alice Rianga, a second-year Bachelor of Education student, was found last Saturday in Barkowino Forest after she had been reported missing earlier in the week.
On Monday last week tuliongea, akaniambia, "Dad, unaendeleaje?" Nikamwambia niko salama. Akaniambia, "Dad, unajua Lent ni tarehe 10, najua uko na mambo mengi, najua tena unajua, lakini nakukumbusha tu."
Alice's father, Richard Rianga, says concern grew after her roommate contacted the family to ask whether she had traveled home after failing to return to campus. According to the family, Alice was last heard from on Wednesday before she mysteriously
Friday nikamtumia clip. Sometimes unapata clip ile inanifanya naona hii inamfaa. Sasa siku hiyo wakati nituma hiyo clip ikaenda ikatik tiki moja, ya pili haikufanya, nikajua kwamba yuko online. Toka hapo Osesi aliniambia kulikuwa mwili ulikuwa umeokotwa kwa msitu. Kabla tuanze kutafuta na kujua ni nani amemteka nyara, maybe kama hajafariki, tuende mpaka Bondo mochari tujue huo mwili kama anaweza kutambua. Lakini mtoto wangu ilikuwa ngumu kidogo, nilichukua muda kumwangalia sababu uso ulikuwa umeharibika, kichwa kilikuwa kimeharibika, pia sehemu moja ya mkono na mguu ulikuwa pia, kifua kilikuwa amefura. Niligundua ni mtoto ni wangu.
A report was later filed at Bondo Police Station, leading to the search that ended in the heartbreaking discovery. Her body, which reportedly showed signs of a brutal attack, was moved to the Bondo sub-county.
Ilikuwa tarehe 9 mwezi huu wa 5 mwaka huu 2026, saa za mchana saa 6, wakati ripoti ililetwa hapa station ya Bondo, hapa police station, na kina mama wawili ambao walikuwa wanachuna kuni walipata mwili wa mtu ambaye hajulikani na ni kama ya mama, na polisi wakachukua hatua, wakaleta ule mwili kwa Bondo sub county hospital mortuary.
Family members and human rights defenders are now urging investigative agencies to expedite the probe and ensure those responsible are brought to justice. Police have since arrested a suspect. Reporting for Tastv, my name is Mwaka Mbigo.